Wagner, kundi la mamluki la Urusi, linatazamiwa kupigwa marufuku kama kundi la kigaidi na serikali ya Uingereza. Kundi la mamluki la Urusi Wagner linatazamiwa kupigwa marufuku kama kundi la kigaidi na serikali ya Uingereza, ikimaanisha kuwa itakuwa ni kinyume cha sheria kwa mwanachama au kuunga mkono shirika hilo. Rasimu ya amri itakayowekwa bungeni itaruhusu mali zake kuainishwa kama mali ya kigaidi na kutwaliwa. Waziri wa mambo ya ndani alisema kundi la Wagner lilikuwa lenye kusababisha ghasia na uharibifu. Chombo cha kijeshi cha Vladimir Putin nchini Urusi alisema kazi yake nchini Ukraine na Afrika ni tishio kwa usalama wa kimataifa. Suella Braverman aliongeza, shughuli zinazoendelea za Wagner za kuvuruga utulivu bado ni malengo ya kisiasa ya Kremlin. Kwa maneno rahisi, wao ni magaidi na amri hii ya marufuku inaweka wazi hilo katika sheria za Uingereza. Wagner alikuwa na mchango mkubwa katika uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na pia kufanya kazi nchini Syria na nchi za Afrika zikiwemo Libya na Mali. Wapiganaji wake wametuhumiwa kwa uhalifu kadhaa ikiwa ni pamoja na kuwaua na kuwatesa raia wa Ukraine. Mwaka 2020, Marekani ilisema wanajeshi wa Wagner walikuwa wametega mabomu ya kutegwa ardhini kuzunguka mji mkuu wa Libya, Tripoli. Na mnamo mwezi Julai, Uingereza ilisema kundi hilo lilitekeleza mauaji na mateso nchini Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mustakabali wa kundi hilo uliyumbayumba mwanzoni mwa mwaka huu wakati kiongozi wake Yevgeny Prigozhin alipoongoza maasi yaliyofeli dhidi ya viongozi wa kijeshi wa Urusi. Prigozhin ambaye alianzisha kundi hilo mnamo 2014 alifariki dunia katika ajali mbaya ya ndege pamoja na washirika wengine wa Wagner Agosti 23 na akazikwa huko St. Petersburg. Nikwambie kuwa hatujamaliza. Shambulizi jipya la ndege zisizo na rubani za Urusi limekumba bandari ya Ukraine katika eneo la Izmail kwenye mto Danube na kuua mtu mmoja. Miundombinu ya bahari iliharibika katika shambulio hilo la usiku, kulingana na Oleh Kiper, gavana wa eneo jipya la Odessa. Hakukuwa na maoni ya haraka kutoka Urusi juu ya shambulio hilo jipya likiripotiwa Izmail. Upande wa pili wa mto kutoka nchi mwanachama wa NATO, Romania, ilishambuliwa na ndege ya Urusi mapema wiki hii. Ukraine ilidai kuwa ndege zisizo na rubani za Urusi zilitua katika ardhi ya Romania wakati wa shambulizi hilo, lakini Romania ilikanusha hilo. Urusi imekuwa ikishambulia vituo vya bandari vya Ukraine kando ya mto Danube kwa zaidi ya mwezi mmoja ikijaribu kuzuia Ukraine kutumia mto huo kusafirisha nafaka yake nje ya nchi. Ukraine ni mojawapo ya wauzaji wakuu wa ngano na mahindi duniani. Mzozo kati ya Romania na Ukraine ilitokea wakati viongozi wa Urusi, Uturuki wakifanya mazungumzo juu ya kufufua makubaliano ambayo yaliruhusu Ukraine kusafirisha nafaka kwa usalama kupitia Bahari Nyeusi. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema amesafiri hadi mji wa Sochi nchini Urusi katika jaribio la kumshawishi Rais Vladimir Putin kuanzisha upya mazungumzo. Bwana Putin alisema makubaliano hayo ambayo Moscow iliachana nayo mwezi Julai yatarejeshwa hadi mataifa ya Magharibi yatimize matakwa yake ya kuondolewa vikwazo kwa mazao ya kilimo ya Urusi. Lakini Bwana Putin alisema makubaliano hayo ambayo Moscow iliachana nayo mwezi Julai hayatarejeshwa hadi mataifa ya Magharibi yatimize matakwa yake ya kuondolewa vikwazo kwa mazao ya kilimo ya Urusi. Lakini alisema kwamba Urusi ilikuwa ikisonga mbele na mipango kusambaza nafaka bure kwa nchi sita za Afrika. Pia Jumanne usiku mji wa Ukraine Kyiv ulishambuliwa kwa kombora, lakini hakukuwa na majeruhi au uharibifu. Makombora yote ya Urusi yaliharibiwa na ulinzi wa anga, afisa wa ulinzi wa Ukraine alisema. Washington imeionya Korea Kaskazini kuhusu athari mbaya ya kuiuzia Urusi silaha. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa White House Jack Sullivan alisema Jumanne kwamba ikiwa Pyongyang itaipa Moscow silaha itawagharimu sana. Bwana Sullivan aliongeza kuwa kugeukia Korea Kaskazini kutafuta silaha kunaonyesha jinsi Urusi ilivyo. Alisema Moscow itatumia silaha za Korea Kaskazini kushambulia maduka ya vyakula na vifaa vya kupasha joto majumbani katika maeneo ya mijini ya Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alitembelea Korea Kaskazini mwezi Julai na kutembelea maonyesho ya zana za kijeshi nchini humo.
Gazeti la New York Times liliandika kwamba Urusi inafikiria uwezekano wa kununua makombora na vifaru kutoka Pyongyang. Wakati huo huo, video iliyoshirikishwa kwenye mitandao ya kijamii na kuchambuliwa na BBC Verify inaonyesha kifaru kilichotengenezwa Uingereza kiliharibiwa vibaya. Chanzo cha upande wa utetezi kutoka nchi za magharibi kiliambia BBC kwamba kifaru hicho cha Challenger 2 kilichoundwa na Uingereza na kupelekwa nchini Ukraine hapo awali kililipuliwa na bomu la kutegwa ardhini. Mlipuko huo wa mabomu ulisababisha moto katika eneo la nyuma la mafuta ambapo wafanyakazi wanne wa Ukraine waliondoka kwenye kifaru hicho hadi eneo salama. Chanzo cha ulinzi wa magharibi kilisema kwamba wakati kifaru hicho kiliharibiwa, vilevile kililengwa na ndege isiyo na rubani ya Lancet ya Urusi. Ni mara ya kwanza kuthibitishwa kuonekana kwa kifaru Challenger 2 vitani tangu Urusi ilipovamia Ukraine mnamo 2022. Video hiyo ambayo inaonyesha moshi ukifuka kutoka kwenye kifaru hicho inafuatia madai kutoka kwa maafisa wa Ukraine kwamba vikosi vyake vimevamia ngome ya kwanza ya ulinzi ya Urusi kusini mwa Ukraine. Hata hivyo, BBC Verify haijathibitisha kwa hakika ni wapi au lini tukio hilo lilitokea, lakini video hiyo inaendana na picha zingine zinazoonyesha wanajeshi wa Ukraine walipelekwa katika eneo karibu na kijiji kilichotwaliwa tena cha Robotyne kusini mashariki mwa nchi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.